Bandari inaendelea kujiandaa kwa msimu mpya wakiwa na matumaini kuwa wataandikisha matokeo bora zaidi kuliko msimu uliopita chini ya mkufunzi mpya Paul Nkata na vilevile kuwasajili wachezaji wapya. Bandari inajihisi kuwa na misuli ya kutwaa ligi ya kandanda humu nchini. Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Baada ya kumaliza katika nafasi ya 11 na alama 37 katika msimu uliopita, timu ya Bandari sasa inalenga kutwaa taji la ligi kuu pamoja na kombe la ngao ya GoTV.
Kuchukua kikombe nafikiri hiyo ni lengo ya kila mtu, kila ambaye anacheza kwenye ligi. Sisi hatuwezi tukajitoa katika hiyo. Lakini the most important thing tuweze kuperform vizuri zaidi hata mwaka juzi, tuweze kuchukua GoTV ambazo tulipoteza mwaka jana, tulichukua mwaka juzi, mwaka jana tukaipoteza.
The boys have catched up with our philosophy and we expect them to give us something good.
Japo msimu umechelewa kuanza rasmi, Bandari wanasisitiza kuwa hilo limewapa fursa ya kujitayarisha vyema, wakiwa wamewasajili wachezaji sita kuimarisha kikosi chao.
We have people like Akina Agwanda, we have Kelly, we have Beach, and we know through their experience, at least they will soon civilize with others. But I expect them to perform better.
Chukua ni kocha ambaye ameshawahi kuchukua ligi mahali pengine na amefanya vizuri mahali pengine. Kwa hivyo naweza sema kwamba ni nahodha ambaye anajua kuendesha meli yake. Kwa hivyo wale wachezaji ambao yeye mwenyewe amewaleta kwenye timu, najua ni kwamba wale wachezaji ambao yeye mwenyewe ameona kwamba watafanya vyema katika timu yetu.
Kibarua kikuu ni kwa mkufunzi wao mpya Paul Nkata aliyeisaidia timu ya wanamvinyo Tusker kutwaa ligi mwaka jana, kuhakikisha kuwa wachezaji wake wanaoana ipasavyo na kutamba katika msimu wa mwaka huu unaong'oa nanga Jumamosi hii. Timu ya Bandari itafungua msimu wake dhidi ya timu iliyopandishwa daraja ya Nakumatt FC katika uga huu wa Mbaraki Sports. Francis Mtalaki, KTN Michezo.